Bismillahi rahmani rahim. Tunaendelea na kitabu chetu Risalatu-l Mu'aawana baada salati dhuhuri, leo siku ya Jumamosi ambayo ni sawa sawa na tarehe 7, tarehe 8, tarehe 8 mwezi wa 8, sawa sawa na mwezi 18 Dhulhijja, siku ya Jumamosi baada salati dhuhuri. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad salatan tukhrijni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhim innaka ta'lam wa la na'lam anta al-alamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'limi wa tadhakura wa tadhkiri wa nafwa wal intifa' wa fawdha amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal barakati nabina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa sallama wa alihi wa sahbihi ajma'in wa natawassal barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub nafa'ana Allahu bihi amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hii ni faslu, kurasa wa 26 hapo katikati, Kurasa wa 26 wenye vitabu. Wa alayka bil mubadarati ila daima faradha Allahu alayka min alhaji wal umra. Wa alayka, jilazimishe, bil mubadarati, kufanya haraka, ila daima faradha Allahu alayka, kutekeleza lile ambalo amelifaradhisha Mwenyezi Mungu kwako, min alhaji wal umra, nao ni hija na umra. Wa alayka bil mubadara, jilazimishe kufanya haraka, ila daima, kutekeleza ile faradha ambayo faradha Allahu alaika, au nguzo ambayo ameifaradhisha Mwenyezi Mungu kwako, minal haji wal umra, nao ni hija na umra. Indal istitwaa, zamani za kuweza. Indal istitwaa, zamani za kuweza. Wa iyyaka wa taakhir, tahadhariwe na kuchelewesha, na ndio linalofanywa na wengi hili. Wa iyyaka wa taakhir, tahadhari wewe na kuchelewesha. Sawa. Baada husuliha, baada ya kupata huo uwezo, dhamiri arudi kwenye istitwaa. Baada husuliha, baada ya kupata huo uwezo wa kwenda hija, kisha ukachelewa kwenda hija. Farubama ajasta, huenda ukashindwa au muta au ukafa, lakini baada ya tamakuni, baada ya kuweza. Kwa nini usitekeleze? Farubama, huenda wewe ajasta, ukashindwa au ukazeeka, hiyo ajasta pia ukawa ni kikongwe, au muta au ukafa, baada tamakuni, baada ya kuweza. Fayastakiru lujub, utathibiti ule wajibu. Fayastakiru lujub, utaendelea kustakiri ule wajibu, fi dhimatika, katika dhima yako. Kwa nini yawe hayo ndugu yangu? Mungu amekupa uwezo, nenda kamalize jambo la watu. Sivyo siku hizi mtu ana 100 atakaiwe 300, ana 300 atakaiwe ni 100 sijui na ngapi. Ya Rabbi, sawa. Watu adu mela uzuri mukasiran mela, watu adu utahesabiwa, watu adu utahesabiwa wewe ni mukasira, ni mwenye kuchecheka. Sawa, mwenye kuchechesha. Wakad kala, na amesema alayhi salatu wasalam, man lam tahbisuhu, yule ambaye tahabisuhu haikumzuia yeye, hajatun dhahira, haja ya waziwazi, au maradhun habisun, au sultanun jairu. Sawa. Ma lam tahbisuhu, yule ambaye hakukumzuilia yeye, haikumzuilia yeye kwenda kuhiji, hajatun dhahira, haja ya waziwazi iliyo nje nje. Sawa. Au maradhun habisu, au maradhi yenye kuzuia, kuna maradhi yanazuia, au sultanun jairu, au kuna kiongozi, kuna niki mfalme muovu hataki watu waende kuhiji. Wamata akafa, walam yahuja na bahati mbaya kuhiji. Sawa. Walam yahuja, na kuhiji. Sawa. Faliyamut, huyo na afe. Inshaa yahudia, achague mwenyewe. Inshaa yahudiyan au nasrania, akitaka ni Myahudi, wa inshaa nasrania, akitaka atakufa kinasara. Hebu angalia matatizo yake hayo. Narudia, wakad kala alayhi salatu wasalam, man lam tahbisuhu hajatun dhahiratun, ambaye haikumzuilie haja ya wazi wazi ya kutokwenda kuhiji. Sawa. Au maradhun habisu, au hakumzuia maradhi yenye kumzuilia, au sultanun jairu, au hakuzuiliwa na kiongozi muovu, mfalme muovu, rais muovu, hataki watu wakahiji.
Alafu huyo mtu akafa, wamata akafa, walam yahuja, na hakuhiji, akupatwa na vizuizi vitatu vyote hivi, kisha alafu akwenda kuhiji. Sawa? Anasemaje Mtume? Faliyamutu inshaa yahudia wa inshaa nasrania, na afya akitaka ima ni Myahudi au ni Mnasara. Hebu angalia matatizo yake hayo. Na ni wangapi katika watu wa Kiislamu zama hizi wanapata uwezo wa kwenda kuhiji, hawendi kuhiji kwa tamaa tu kwamba atapunguza katika biashara yake, atapunguza katika kipato chake, asogeza mbele, asogeza mbele, mwisho wa yote utakufa. Kumbe utajua tumezika Muislamu, kumbe tumemzika Yahudi, kumbe tumemzika Nasara. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu awazindushe, mzinduke baada ya kuwasikia haya, nendeni mkahiji, nyinyi mliokuwa na uwezo wa kuhiji. Haya, inshallah Mungu awafikishe. Wa alaika inda alqudrati, jilazimishe zamani za kuweza, bitatawu'i, kuleta suna, bilhaji wal umra, suna ya hija na umra, kaghairiha, jilazimishe kama unavyojilazimisha na ibada nyingine, minal qurbati, miongoni mwa twaa. Fakad warada anillahi taala, imekuja imepokewa hadithi kutoka kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu, hadithi al-Qudsi, anillahi taala, kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, annahu qal, kwamba Mwenyezi Mungu amesema, inna abidan, hakika mja wangu, swahihtu jismahu, swahihtu jismahu, nimekisahihisha, nimekifanya kizuri kiwiliwili chake, mzima haumwi. Au athraitu malahu, sawa, au nimeizidisha, nimeiongeza mali yake. Halafu tata alaihi khamsatu awami la yaghadu, harauki kwenda kuswali, la yaghadu alayya, harauki kwenda kuhija, akaja akahiji, kuja kunihiji mimi, kunitekelezea mambo yangu. La abdu sui, huyo ni mja muovu. Alhadith, ikamilisha hadithi bimaana, pamoja na maana yake. Narudia, sawa. Warada anillahi taala, imepokea hadithi kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyokuwa ametukuka, ni hadithi al-Qudsi, ukisikia hivyo, anahu qal, kwamba Mwenyezi Mungu amesema, inna abidan, akihimja wangu, swahihtu jismahu, nimekifanya kizima kiwiliwili chake, haumwi. Wa atharaitu malahu, nikaizidisha nikaiongeza mali yake, mali juu ya mali. Alafu tata alaihi khamsatu awami, inamjilia yeye, inampitia miaka mitano inamjilia, kakaa kwake tu. Wala yaghadu alayya, wala harauki akaja kwangu mimi, maana kuja kuhiji ndo maana yake. La abdu sui, ajitambue huyo ni mja muovu, hana maana huyo. Alhadith bimaanahu, maana ikamilisha hadithi pamoja na maana yake. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu awaamshe wenye uweza, twendeni tukahiji tulikuwa na uweza, ambao tuna uweza, Mwenyezi Mungu atupe uweza. Sawa. Wa alaika, jilazimishe, inda iradatika almasira ila alhaji, zamani za kutaka kwako kwenda hija. Wa alaika, jilazimishe, inda iradatika almasir, zamani ukitaka kwenda ila alhaji, jifundishe bitaalumi wajibatihi, kujifundisha nyajibu za hija, wa sunanihi, na suna za hija, wa adhkarihi, na jiradi za hija, wa bitaalumi adillati alqibla, na kujifundisha adilla za qibla. Meelewa vizuri. Wa ruhasi safari, na ruhusa za safari, wa ruhasi safari, na ruhusa zile maalum za safari. Ukiwa safari watakiwa kitu gani, unajaizia kipi? Wa adabi, na adabu za safari. Wa mayukalu fihi, na ujifundishe ambayo yatasemwa minal adhkari, katika hiyo hija yako au umra yako, yatasemwa katika nyiradi zile. Wa alaika, jilazimishe, inda iradatika almasir, zamani za kutaka kwako kwenda ila alhaji, kutaka kwenda hija, bitaalumi wajibatihi, ujifundishe nyajibu za hija, wa sunanihi, na suna za hija, wa adhkarihi, na nyiradi za hija, wa bitaalumi, pia ujifundishe adillati alqibla. Maelewa vizuri, adilla za qibla, sawa. Wa ruhasi safari, na ruhusa za safari, wa adabihi, na adabu za safari, wama yukalu fihi, na ambayo husemwa katika hiyo safari ya hija, minal adhkari, miongoni mwa hija. Wala taj'al qasdaka alhaji, wala usikusudie makusudia yako ya kwenda hija. Wala taj'al qasdaka alhaji, wala usikusudie makusudio yako ya kwenda hija, sawa. Mushtarikan, ni yenye kushirikianwa, bainahu wa baina tijara, kati ya hija na biashara. Mushtarikan, yenye kushirikianwa, bainahu, kati ya safari ya hija, wa baina tijara, na kati ya biashara.
Bali yambaghi, bali inatekana, alla yashabaka, usisubiane wewe, mimatai dunia, na bidhaa yoyote ya kidunia usiende nawe, ila ma taksudu, ila kila ambacho unakusudia, infaqahu, kukitumia, fi muddati safarika, katika muda safari yako. Ha? Bali yambaghi, inatakana, alla yashabaka, kutosubiana na wewe, mimatai dunia, miongoni mwa bidhaa zozote za kidunia, ila kile ambacho takusudu, unakikusudia, infaqahu, kukitoa, kukitumia, fi muddati safarika, katika muda safari yako. Mwanaelewa? Lakini wa in kana la budda, ikiwa anabudi lazima uchukue hicho kitu, fajtanibu, jiepushe, akhadha ma, kuchukua kile ambacho yashughuluka, kitakushughulisha, anadai manasiki ala wajiha, kitakushughulisha na kuacha kutekeleza ile ibada, manasiki ibada, ala wajiha, juu ya njia yake ambayo Mwenyezi Mungu ameelekeza. Sawa. Wa in kana la budda, ikiwa hapana budi lazima ufanye, fajtanibu, jiepushe, akhadha ma, kuchukua kile ambacho yashughuluka, kitakushughulisha, anadai manasiki, ukashindwa kutekeleza ibada, ala wajiha, juu ya njia yake. Wataadhimi sha'airillah, na kuzitukuza alama za Mwenyezi Mungu, kama yambaghi, kama inavyotakikana. Usichukue, usifanye hilo. Twaelewana? Wa alaika biziyarati rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, najilazimishe kwenda kumzuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa alaika biziyarati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, najilazimishe kwenda kumzuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa inna ziyaratahu alayhi salam baada wafatihi kaziyaratihi fi hayatihi, kwa kwamba kumzuru Mtume sallallahu alayhi wasallam baada wafatihi, baada ya kufa kwake, kaziaratihi ni kama kumzuru kwake Mtume fi hayatihi, katika uhai wake. Wa huwa salawatullahi alayhi, na yeye mwenye Mtume salawatullahi alayhi, rehema za Mwenyezi Mungu zishuke juu yake, hayyun fi kabrihi, Mtume yuko hai kaburini kwake. Nini kujitatiza jamani? Mwanaelewa? Wakadhalika sairul anbiya, na ndio kama hivyo mitume wengine wote wako hai. Ukipata fursa ya kwenda kumzuru mtume yoyote katika mitume, nenda wewe, enda kutana na mtume. Wa minal jafai, ni katika kufanya vibaya, ni katika kama kuweka shonde, antahuja baitillah, kwenda kuihuji, umeelewa vizuri, baitillah, kwenda kuihiji alkaba ya Mungu. Wataturuka, ukaacha ziarata habibillah, ukaacha kuizuru au kumzuru habibillah, mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Lighairi udhuri najizi, pasi na udhuru wa wenye kutekelezeka. Kuna udhuru hautekelezeki, sawa, lakini sio huo udhuru uliokupata wewe. Mwanaelewa? Wa minal jafa, na katika kufanya vibaya sana, antahuja, kwenda kuihiji baitallahi, nyumba ya Mwenyezi Mungu, au antahuja baitillahi kwa idhafa, kuihiji, kuizuru alkaba ya Mungu, umeelewa? Wataturuka, ukacha ziarata habibillah, kuzuru kaburi ya mtume, lighairi udhuri najizi, pasi na udhuru wenye kutakatika, wenye kutekelezeka. Wala mjua innaka, hakika wewe, lau jiita ala rasika, lau ungekuja juu ya huko utokako, min aqsa biladi, umbali kabisa wa miji, fil Islam, katika Uislamu, ukaja liziaratihi, kumzuru mtume sallallahu alaihi wasallam, lam takum bishukuri ni'matillahi, hautasimama kwa kuishukuru neema ya Mwenyezi Mungu hata siku moja. Alhidayatu lati, kwa uongofu ambao ausalaha Allahu ilaika, uongofu wa Mwenyezi Mungu ameufikisha kukufikisha wewe, ala yadihi, kupitia mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hutoweza kulipa shukrani hiyo. Wala mjua annaka, kwamba wewe lau jita, lau waja, ala rasika, kujoka mbali huko unakotoka mjini kwako, min aksa biladi, kutoka mbali ya mji, fil Islam, katika Uislamu, ukaja liziaratihi, kumzuru mtume sallallahu alaihi wasallam, lam takum bishukur ni'matil hidaya, hautasimama bishukuri ni'matil hidaya, Kuishukuru neema ya uongofu, alati uongofu ambao aswalahu Llahu, ameufikisha Mwenyezi Mungu uongofu huo, ilaika, kukufikisha wewe, ala yadihi, kupitia mkononi kwa mtume. Usingejua Uislamu kama si mtume. Sasa wamshukuru vipi mtume huyo? Alafu mtu aweza kwenda kuhija asende kumzuru mtume, kisa nini jamani? Basi haya mambo haya hayafai kwetu sisi, basi mpaka kwa mtume pia. Haya, inshallah tunaendelea. Wa alaika, jilazimishe, idha arata shurua fi amri muhimmi, ukitaka kuingia katika jambo lililo muhimu. Wa alaika, jilazimishe, idha arata shurua, pindi ukitaka kuingia, fi amri muhimmi, katika jambo lililo muhimu, kasafari, kama vile safari, wataziwiji, na kuoa, wanahawihima, na mfano wa huko kuoa na kusafiri. Sawa. Bimushawara, jilazimishe ushauri, taka ushauri. Mantathiku bimaarifatihi wa diyanatihi min ikhwanika, yule ambaye unamtegemea, bimaarifatihi, maarifa yake ya kumjua Mungu, wa diyanatihi, na dini yake anavyoijua dini, min ikhwanika, katika ndugu zako, mtake ushauri. Thumma idha swadafta isharatahu ma fi nafsi, kesha kukafikiana ule ushauri wake, kuishiria kwa kushauri kwako alikokushauri, ma fi nafsi, kukafikiana lile ambalo leo katika nafsi yako, sawa. Fa alaika biswalati rak'atayn, piga rakaa mbili, min khairi lfarida, isokuwa swala za faradhi, biniyati listikhara, kwa nia ya kutaka kheri. Wadu baadahuma biduai lmashhur, omba baada hizo rakaa mbili dua yenye kutangaa, kale salatu wassalam. Sawa. Maghaba man istakhara wala nadima man istashara, hakurudi utupu yule ambaye aliomba heri kwa rakaa mbili hizi, wala nadima, wala hakujuta, man istashara, aliyomtaka ushauri ndugu yake mwema, mtu mzuri katika Uislamu. Narudia kipande hiki vizuri, eh? Wa alaika, jilazimishe, idharata shurua fi amri muhimmi, pindi ukitaka kuingia katika jambo lolote ambalo ni muhimu, kasafari, kama vile safari, wataziwiji, na kuoa, wanahawihima, na mfano wa mawili hayo, jilazimishe bimushawarati man, kumtaka ushauri ambaye tathiku bimaarifatihi, unamtegemea kwa maarifa yake, maarifa yake ya akili na maarifa yake ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa diyanatihi, na kushikamana kwake na dini, ana dini, umtake ushauri min ikhwanika, miongoni mwa ndugu zako. Thumma idha swadafta, kesha kukiafikiana na wewe isharatahu, kuashiria kwake, kukaafikiana na nini, ma fi nafsi, lile ambalo lipo katika nafsi yako. Thumma idha swadafta, kesha ukiafikiana wewe na kule isharatu, basi rufaisha kushauri kwako aliko kushauri yeye, sawa, kukaafikiana, sawa, ma fi nafsi, na lile ambalo liko katika nafsi yako. Fa alaika biswalati rakataini, jilazimishe kuswali rakaa mbili, min ghairi lfarida, zisizokuwa za faradhi, biniyati listikhara, kwa nia ya kutaka kheri. Wadu baadahuma, kesha omba baada ya rakaa mbili hizo, biduai lmashuhur, kwa dua iliyotangaa inayojulikanwa. Anaeleza dua yenyewe, kale salatu wasalam, ma khaba man istakhara wala nadima man istashara, hakurudi utupu aliyeswali salatu listikhara akaomba kheri, wala nadima, wala kujuta, man istashara, aliyotaka ushauri. Tufanyeni hivi, huu ndio Uislamu, ndio maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So mtu akashona kijisichana kimenyooka tu, basi ni yeye na hicho kijisichana tu, hasikizi babie, hasikizi mamie, hajali chochote. Hapana, swali istikhara, taka ushauri kwa watu wa kheri. Je, kimenyooka kweli au kimenyooka mwili tu na sura na rangi tu, mambo mengine ni balaa? Wataka ushauri. Sawa, tunaendelea. Wa alaika, jilazimishe, idha nadharta lillahi nadharan, pindi ukiweka nadhiri, lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nadhiran, kuweka nadhiri kokote, min swalatin, nadhiri ya swala, au sadakatin, au ya kutoa sadaka, au ghairi dhalika, au asokwa hao, min alqurbati, miongoni mwa twaa, jilazimishe bilmubadarati bilwafai bi, kufanya haraka kutekeleza nadhiri hiyo, eh? Wala tataawadi likthari min an-nudhur, wala usizoee kukithirisha kila siku una nadhiri tu. Wala tatawaad, wala usizoee al-ikthar, Kukithirisha minan nudhuri, katika nadhiri. Fa ina shaitan, akashaitani rubama akharaka bidhalika, huenda akakupoteza kwa hilo, liyokiaka akakutupa fil akhlali, katika makosa eh? Tuelewana? Wa idha halafta ala fili shay'in, na pindi ukiapa juu ya kutenda kitu, thumma raaita alkhaira, kesha ukaona kheri, fi tarikihi, ni katika kuacha hicho kitu, au ala tariki shay'in, au uliapa juu ya kuacha kitu, thumma raaita alkhaira, kesha ukaona kheri, fi fili, ni katika kukitenda, fakafir an yaminika, vunja vunja yamini yako, waati alladhi huwa khair, lete lile ambalo ni kheri eh? Wa idha halafta ala fili shay'in, na pindi ukiapa juu ya kutenda kitu, sawa. Labda umeapa mathalan, mimi simsemeshi tena ndugu yangu fulani, kaniadhiri, kanidhalilisha, sitamsemesha yule, kaniudhi, mmemkopa kunikopesha, si mmemfanyaje, yoyote vile, sawa. Thumma raaita alkhaira, kesha ukaona hapana, vilivyo kheri fi tarikihi ni kuacha, si jambo zuri naloliapia hili, sawa. Au ala tariki shay, au uliapa juu ya kuacha kitu, sawa, sitakula, sitafanyaje. Thumma raaita alkhaira, kesha ukaona kheri fi fili, ni katika kutenda, ni huko kumsemesha, ni huko kula, umeelewa? Fakafiri an yaminika, vunja yamini yako, waati alladhi, leta ilo ambalo ni kheri, sawa. Waati alladhi huwa khair, litende au lilete ilo ambalo lo ni kheri eh? Tuko pamoja? Twende. Hayo ndo mafundisho ya Kiislamu jamani, tukamatane na Uislamu eh? Wahadhari, ogopa, antahlifa, kuapa, au tashahada, au kashuhudia, ala muktali dhani, juu ya mahukumilio ya dhana eh? Wahadhari, ogopa, antahlifa, kuapa, au tashahada, au kashuhudia, ala muktali dhani, juu ya mahukumilio ya madhanio eh? Wa in kana ghaiba fadlan anil wahmi washaki, sawa. Wa in kana, ijapokuwa dhana hiyo ghaiban, iko mbali, sawa, au unemdhania yuko mbali au liko mbali, fadlan, achilia mbali, anil wahmi, ndio madhanio, wa shaki, na shaka eh? Wa idha ahata mala muslimin biyaminik, na pindi ukichukua mali ya Muislamu kwa kiapo chako. Wa idha akhadta mala muslimi, na pindi ukichukua mali ya Muislamu biyaminika, kwa kiapo chako, falwajibu, lililowajibu alaika, raddu, ni kurudisha, raddu ma akhadtahu, ni kukirudisha kile ulichokichukua, rudisha pesa ya watu. Watakifiri yaminika, na kuvunja na kuikafiri yamini yako, kutoa kafara eh? Watakfiri yaminika, na kutoa kafara kwa kiapo chako eh? Wakafaratuha, kafara la yamini hiyo ya uongo, itwamu asharati masakin, itwamu asharati masakin, ni kuwalisha asharata masakin, maskini 10. Itwamu asharata masakin, ni kuwalisha maskini 10 eh? Likuli miskin muddu, kila maskini mmoja kibaba cha chakula, au kiswatihim, au kuwavisha kila mmoja fulana moja, hata kama ya CCM, au tahriru rakaba, au kuacha huru mtumwa. Failam tajid, usipoweza, fathiyamu thalathat ayami, ni kufunga siku 3 eh? Nafikiri pameeleka hapo eh? Wa iyaka thumma iyaka thumma iyaka, tahadhari weye kesha tahadhari weye kesha tahadhari weye. Walyamin alfajira, na yamini ya uovu. Walyamin alfajira, tahadhari yamini ya uongo, yamini ya uovu. Fainaha, hakika yamini ya uovu, tadau diyara balakia, utaiacha nyumba tupu imechakafuka, utaiacha nyumba ni yenye kuchakafuka, aigharaba, yenye kuchakafuka, yenye kuoza, yenye kuvunjika. Manaelewa? Au taghamisu sahibuha, au yamini ya uovu itamzamisha mwenye yamini huyo, fi nari jahannam, katika moto wa jahannam. Wataghamisu, itamzamisha swahibuha, mwenye yamini hiyo, fi nari jahannam, katika moto wa jahannam eh? Wahadhar kulla alhadhar, ogopa kuogopa kote, min shahadati zur, na ushahidi wa urongo, washuhudia kitu uongo. Wahadhar kulla alhadhar, ogopa kuogopa kote, min shahadati zur, ushahidi wa uongo. Fa innaha, hakika ushahidi wa uongo, min akbari lkabair, ni katika madhambi makubwa. Sawa. Fa innaha, hakika ushahidi wa uongo, min akbari lkabair, ni katika madhambi makubwa. Sawa. Wakad karanaha alayhi salatu wasalam, Amekutanisha ushahidi wa urongo Mtume ishuke juu yake rehma na amani, bil ishraki billah, akakutaniza na kumshirikisha Mungu. Mwanaelewa? Fa innaha, hakika ushahidi huo wa urongo, umeelewa, min akbaril kabair, ni katika madhambi makubwa. Wakad karanaha alayhi salatu wasalam, amekukutanisha ushahidi huo Mtume ishuke juu yake rehma na amani, bil ishraki billahi, ni sasa na kumshirikisha Mungu. Wa idha kana kitimanu shahada, sema pindi itakapokuwa kuficha ushahidi minal adhaimi, ni katika madhambi makubwa. Famadhanu, ni ipi dhana yako, biktiraniha, biktiraiha, biftiraiha ne famadhanu, ni ipi dhana yako, biftiraiha, kuuzusha, kuuficha, kumbe ni kitu kibaya. Je, ukauzusha ushahidi huo mbaya wa uongo? Nasalullaha, tunaomba Mwenyezi Mungu ala afya, kusamehewa, wasalamata, na kusalimika, kabla husuli nadama, kabla ya kuwapata majuto. Nasalullaha, tunamwomba Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe, ala afya, kusamehewa, wasalamata, na kusalimika, kabla husuli nadama, kabla ya kuyapata majuto. Inshallah Mwenyezi Mungu atuhafidhi, atunusuru na maneno haya, inshallah yatuongoze, yatulinde katika Uislamu wetu inshallah. Walhamdulillahi rabbil alamin.